But ukiniuliza mimi nitakwambia na drama zangu nyumbani kwangu na marafiki zangu na watu wangu wa karibu, yeah? Lakini sio drama za tabloids ama za kutangaza hizi zinazoendelea. Kiki sio kiki. Yes.
Irene inaweza kuball na watu gani ambao wewe yani unasema kwamba mimi mtu mwenye tabia fulani hawezi kuwa katika maisha yangu, siwezi kuwa mshikaji naye?
Mi ni mshikaji wa watu wengi sana na sio mshikaji wa watu wengi sana. Mi ni mtu ambaye naweza nikaelewana na wewe, itikadi zikashindikana tusielewane. Mimi ni mtu ambaye sipendi unafiki. I'm a real person. Ukinizingua, I'll just tell you, oh, umenizingua. I don't like this, I don't like this. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, kama unapenda ukweli, basi utajua mambo yataendelea. Kama ni mtu ambaye uko fake fake, not for me.
Okay, kwa upande wa wasichana wenzio, nyinyi wanawake mnakuwa mnaambiwa kwamba kuna kauli zinasema kwamba mnakuwa yani sio watu kuishi kwa pamoja kwa muda mrefu, na ikitokea hivyo lazima kutatokea tu mtafaruku. Isha labda kutokea labda kugombana na star mwenzio kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, naweza nikasema hivyo kwa sababu kwanza, tofauti na kikazi, sina njia nyingine ambayo mimi na wenzangu tunakutana, simply because maisha ya kila msanii na mwenzake ni tofauti sana. Au naweza nikasema maisha yangu binafsi niko tofauti sana. Kama unavyojua mimi ni mama, ni mke, naishi mbali, siko town all the time, nina biashara za kusimamia, you understand, nasafiri mara nyingi kibiashara. So sikutani na watu au na wenzangu sana sana. Umenielewa, sana sana kwenye misiba ama kwenye vitu muhimu kama hivi. So sio rahisi sana kusema kwamba tunagombana.
Nini kimekufanya kwamba sasa hivi kwamba wewe kuwa kipeke yako peke yako, so tena mtu wa kuball na watu wenzio kama awali na vitu kama hizo, au ni familia ndio imesababisha hivyo?
Siwezi nikasema hivyo kwamba si ball nao. Unajua kuball inategemeana. Mi sio mnywaji, mi sio mtokaji, you understand. Sipendi kukaa nje sana. I enjoy my own company wanasema. Na umri unavyozidi kwenda mambo pia yanabadilika, ya. Unajikuta unapenda kujifunza vitu fulani na kukaa na watu fulani kwa sababu we have a future to focus on, sio maisha ya hapa tu. So tutakutana, tutakaa, but kama hatuongezeani chochote ama tuko sawa, then sioni sababu ya sisi tutasalimiana tu, but lazima ujifunze kwa watu waliokushinda zaidi na mimi. Yes.
Kuna moja ya posti yako bwana, uliposti na uliandika mimi ni wale sinaga option, so lazima ning'ang'ane iwe maana, isipokuwa bado sina option. Ni kwa nini uliandika vile? Ulikuwa unafikiria vitu gani?
Kwamba mimi ni mtu ambaye sina option, inabidi ning'ang'ane iwe, maana isipokuwa sina option. Umeelewa eh? Yani, I mean, katika watu ambao ni ving'ang'anizi jambo lao litokee, ni mimi hapa. Ni lazima ning'ang'anie kitu changu kitokee. Sijatoka kwenye familia bora useme kwamba babangu ni Bill Gates ama sio Bill Gates. Kwa hiyo hichi nilicho nacho, kazi nilionayo, chochote ninachokifanya lazima nikifanye kwa bidii, kwa sababu nikiangalia nyuma sina mtu wa kumkimbilia. Umenielewa? So mimi ni wale ambao hatuna option. Huku huku hatuna option. So hicho tunachokifanya ni lazima kiwe. Umenielewa? Kwa sababu iwe isiwe, sina option. Yaani option ni hii tu. Yaani ukiniona nimetolea kitu macho ndio hicho hicho. Kwa sababu kisipokuwa sina option. So lazima kiwe kwa sababu sina option.
Lazima ukitolee kitu macho na isipokuwa lazima ung'ang'ane ili kiwe.
Kiwe kwa sababu sina option.
Oh, sawa. Nini siri ya mafanikio yako? Tunaona ni way back sana umeanza kwenye kuwa mwigizaji, lakini bado still unaendelea kupambana, lakini bado hau drop kama baadhi ya wasanii wengine. Nini siri ya mafanikio yako Irene?
Naweza nikasema ni consistency, yeah, kuwa na mtazamo, yeah, focus katika ile kazi ambayo ninaifanya. I'm passionate. Nafanya uigizaji kutoka moyoni. Sifanyi uigizaji kama by the way. Umenielewa kwamba sometimes sanaa inaweza ikawa hainilipi, lakini siwezi kukaa pembeni kwa sababu napenda sanaa na sanaa inanipenda. Kwa hiyo hiyo ni siri ya kwanza. Alafu siri namba 2 ni kwa sababu ndio kazi pekee nilionayo. Sina nyingine, sina chochote, sina mtu wa kumwangalia, you know? Sio kama kwingine unavyosema. So mimi nilicho nacho ni sanaa. Chochote unachoniona nacho mimi ni kwa sababu ya sanaa.
Sio kama wengine wanaposema, kwani wengine wanasemaga nini kuhusiana na wewe?
Sijui kwani unasikiaga nini?
Kuna vitu labda unavisikiaga ndio maana wanasema.
Wengine wana urithi wa kwao.
Okay, anyway.
Irene, naona kuna clip ambazo zinatembea kwenye Instagram ikionyesha kuwa kuna tamthilia mpya inakuja ambayo inawakutanisha A-list ya wasanii wa kike hapa Tanzania, wakina Wema, Irene Uwoya, sijui na wengine wengine. Kuna mtu akanong'oneza akaniambia kuwa Irene Paul mbona hayupo kwenye hiyo series ambayo labda inakuja, yeye si A-list au kuna nini hawakufikia Irene anakitaka.
Kiukweli hamna mtu ambaye ameni approach until sasa hivi, na sijui chochote zaidi ya kuona tu kwamba ni Drama Queens, yeah. Na ukisema kama unavyosema sijui kuhusiana na A-list. A-list nafikiri mnajua A-list ni nini, right? Ikija kwenye kazi sasa hivi hatuongei sana. So I don't know. Kila mtu ana uwezo wa kujitaga na kila mtu ana uwezo wa kujiuza, kujitaga anavyoweza kujitaga. Haimaanishi kwamba mwingine sio mwingine ndio. Nafikiri tu ni branding, kujiita neno. Yes.
Okay. Anyways, ilishatokea Irene Paul akaumizwa kwenye mapenzi, alafu mtu ambaye ameumiza kwenye mapenzi akarudi kwa kuomba msamaha kwa kasi kama ambayo alionayo Harmonize kumweka Kajala kwenye mabango na vitu kama hivyo.
No comment. Kuumizwa kwenye mapenzi nimeshaumizwa sana, probably naumizwa mpaka sasa hivi, ila huo upande mwingine no comment.
Okay. Okay, huu upande mwingine nataka kuongelea.
Kabisa.
Okay, huu kuweka kwenye mabango.
Yaani ulichokiuliza kiufupi unakijua, siwezi kukiongelea.
Okay. Kwa sababu kwako haja kufika level hiyo, lakini unaona kama ni kitu cha kitoto, sio?
No comment.
Okay. Anyways, sitaki ongelea, lakini nimeona baadhi ya wadada wanasema kuwa kama boyfriend wake akimkosea, msamaha ambao anautaka anataka kama vile Harmonize anavyofanya, maua, pesa, kuweka kwenye mabango. Unatamani pia ije itokee labda? Sitaki, sisemi kuwa
Hapana, sitamani kabisa, sitamani. Ay, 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 no, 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 no. Not my cup of tea.
Ikitokea mpenzi wako akaja siku moja akakuudhi, unahisi kwamba afanye nini ili wewe uweze kwamba kumsamehe? Yaani akuombe msamaha wa aina gani?
Sincere apology. Hakuna kitu kizuri katika mapenzi kama ukweli. Mtu anapokuwa muwazi, hata kama amefanya kosa namna gani, naamini wanawake tumeumbwa kiajabu sana. Anapokiri kosa kiukweli kabisa, tunasameheana.
Okay. Na pale ambapo mnajua ukweli, mnajua kuwa hapa huyu ambaye anaomba msamaha kamaanisha.
Yes, sometimes kuna yule ambaye anamaanisha. Yes. So, yeah.
Okay. Ina maana kuwa kama wanawake mna uwezo wa kutambua kwa huyu amesema hapa, amesema ukweli, yes, hapa ni msamehe. Ina maana bi mkubwa ndugu yetu yeye anaona hapa si kweli, bali ni janja janja na nini.
Bi mkubwa anamaanisha nani?
Okay, inamaanisha huyu ambaye anaomba msamaha Kajala.
Aha, sasa unajua katika ukiongelea bi mkubwa, ukiongelea mapenzi, unajua unaongelea mapenzi ya watu wawili, eh? Kwanza kuna makundi mawili, sorry. Kuna makundi ya mtu mke na mume, alafu kuna makundi ya boyfriend na girlfriend. Sasa unapokuwa katika mke na mume, kuna namna ambayo ndugu yangu mume wako akikuomba msamaha inabidi tu ukubali. Unajua hata kama ni kiroho pande, lakini unakubali kwa sababu mna ndoa, mna watoto, mna future, mna nini. Kuna vitu huwezi ukavunja ndoa yako kwa sababu yake. Umenielewa? Yaani kwa sababu ya hivyo vitu. Na vile vile kuna vitu ambavyo hata iweje katika ndoa utaivunja tu. Umenielewa? So hata katika mahusiano ni hivyo hivyo.
Labda tuulize ni kosa gani ambalo maybe mumeo akikufanyia hauwezi ukasamehe kabisa?
Siwezi kujua kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajalifanya. Sasa siwezi kujua kiwango changu cha uvumilivu. Labda akikifanya pale sasa nikasema leo naomba uniache. Hapo ndo nitajua hili kumbe hili siliwezi.
Sio wewe kuweka kwenye wallpaper kwenye simu unasema nimekusamehe.
Wallpaper? Ah, zamani sio sasa. Yeah, sasa tushazeeka. Akaniweke kwenye wallpaper ache kunifanyia mambo ya maana.
Kitu gani labda unatamani mumeo labda akufanyie kwa sasa hivi?
Yote ambayo nimetamani mpenzi wangu anayafanya.
Okay.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Yeah.